Nilipokuwa nikija hapo nilimwona kijana mmoja wamekumbatiana hivi na binti mmoja. Nikawa najiuliza, huyu angekuwa binti yangu ningeteremka hapa nikamzaba vibao hapa wote wawili. Ndio ukweli. Nani atakubali binti yake amempeleka kwenda kusoma, anatembea barabarani ameshikwa na jamaa ambalo halijatoa hata mahali? Lakini ni nani pia mzazi ambaye utamwona kijana wako umemtuma kwenda kusoma, yeye kazi yake ni kwenda kukumbatia wasichana? Sasa subiri, mahali pa kukumbatiana ni lazima mkumbatiane barabarani. Kwa nini tusubiri hata usiku kule kwenye mabweni tukakumbatiana vizuri mpaka ukalewa mwenyewe kukumbatia? Haya ndiyo matatizo saa nyingine ya vijana wetu. Wanashindwa kuelewa walikotoka, wanashindwa kuelewa walipo, na wanashindwa kuelewa mahali wanapoelekea. Serikali inatumia fedha, imekusponsor, imekulipia tuition allowance, nini, kila kitu na complain. Unafikiri huyu akienda darasani atafaulu? Never.